Rais wa FIFA ameweza kutoa takwimu ya marefali watakaoweza kuchezesha kombe la dunia, na katika refa ambaye ni adui wa klabu ya Simba na adui wa klabu ya Yanga, yani hapo kwa klabu ya Simba kwenye mechi ya RSB Berkane kwenye kombe la shirikisho, Dahane Beida aliweza kutumika kuweza kuwahujumu klabu ya Simba. Ila pia ni kufahamisha kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns kwenye hatua za robo fainali za michuano ya klabu bingwa, ambapo aliweza kukutana Mamelodi Sundowns dhidi ya klabu ya Yanga. Pia refa Dahane Beida aliweza kutumika kuweza kuihujumu timu ya Young African. Lakini huyu huyu refa ambaye ameweza kuonekana katika matukio muhimu sana ya kuweza kuhujumu timu za Tanzania ndo huyu huyu refa ambaye ni kipenzi cha CAF lakini pia ni kipenzi cha FIFA. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba uwezo wa mshikaji kuchezesha mechi zile kubwa amekuwa nao, kwa sababu tayari alisha kuchezesha AFCON na fainali za AFCON nyingi sana ameshachezesha Dahane Beida, refa huyu kutokea Mauritania. Kwa hiyo inavyoonekana kabisa kwamba huyu refa amekuwa akipokea maelekezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo anachezesha kwa uwezo wake na kwa akili yake mwenyewe, lakini pia kuna mechi zingine ambazo anachezesha kwa maelekezo, kwa sababu tayari huyu refa amekuwa akiongelewa sana kuonekana kwamba katika marefali hapa Afrika basi Dahane Beida huwezi ukamwacha na huwezi ukamkosa. Patrice Motsepe ambaye ni rais wa CAF amekuwa akimtumia na akiona kabisa kwamba ndani ya Afrika hii hakuna refa bora wa kuweza kumzidi Dahane Beida kutokea Mauritania. The same hata kwa rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye pia na yeye ameweza kuweka uwakilishi na kuzungumza kwamba katika marefali watakaotokea Afrika watakaochezesha michuano ya kombe la dunia basi ni Dahane Beida kutokea Mauritania. Na ndio maana anasema sisi hatuna haja ya kuweza kumlaumu sana Dahane Beida kwa sababu yeye amekuwa akichezesha kwa kupitia maelekezo ya viongozi wakubwa ambao wameshikilia mizizi ya mpira hapa Afrika lakini pia na ulimwenguni. Kwa hiyo huwezi ukakaa na kumlaumu, yani hata ungekuwa ni wewe, manake kama ungekuwa ni referee ambaye unakubalika na unapewa maelekezo na viongozi, ni lazima utafuata maelekezo ya viongozi ambao wao wameweza kukuweka pale na wanakopa mshahara unaoeleweka. Kwa hiyo ni swala ambalo twende mbele turudi nyuma na tuache tu na ule uadui ambao ulisha kutokea katika mechi ya Simba lakini pia na mechi ya Yanga ambapo Dahane Beida aliweza kutumika kuhujumu timu hizi mbili zote zinazotokea Tanzania. Cha msingi tukutane kwenye idara ya midfield ya comment section, na usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini hayo ndio yaliweza kujiri katika medali za kimichezo. Hii ni Hatuboi Media.